Angalia kichwa kinachotuongoza leo katika Bunge la Wananchi kwamba ubaguzi wa CCM na serikali yake katika maendeleo. Nadhani sio katika maendeleo tu. Sehemu pekee CCM ambayo haitubagui ni katika kufa, kwa sababu kufa ni Mungu anaamua, lakini sio katika shughuli za maendeleo, hata shughuli za kawaida tu za burudani CCM wanabagua Watanzania. Ndio maana uone wamevuruga morali ya Taifa Star, wanavuruga Simba, wanavuruga Yanga, wanavuruga soka letu, na viongozi wa TFF wanaangalia. Kwa hiyo CCM ni kama viwavi jeshi. Yaani wakiangia sehemu popote pale ni uharibifu, wana ile hali ya uharibifu, ni wa binafsi kupindukia, na ni watu ambao hawalifikirii taifa. Kwa hiyo sio mambo ya maendeleo tu, ni katika kila jambo. Yaani sehemu CCM angeambiwa sisi ni chumvi, angeweza kutuunga kwenye mboga tuzidi atule tuishi, ili abaki mwenyewe. Ndivyo alivyo. Kwa hiyo mimi ni watu ambao mimi kimsingi sioni kama wanatubagua kwenye maendeleo tu, ni wanatubagua katika kila jambo. Ndio maana hawaamini hata kama tunahitaji kushirikiana kwenye kutunga sheria za nchi. Wenyewe wanafikiri nchi hii ni neema, inaongozwa kwa neema na rehema za rais. Ukilisikia bunge linavyozungumzwa unajiuliza kama huyu kweli ni mbunge, hao wananchi waliomchagua walikuwa na maana gani? Yote hii inaonyesha ni kwa mimi siku zote nasema ni ubobevu katika uzembe, uchawa na ile hali ya watu kuwa na tamaa binafsi kuliko kulipenda nchi. Ndio maana uone kuna sifa za aibu ambazo laiti mimi ningekuwa kiongozi ukanisifia namna hiyo, ningekufanya ujue kwamba maharage sio mboga, ni kitafunio cha chai, kwa sababu huwezi kunipa sifa za hovyo kiasi hichi ambazo kabisa kwa mtu yoyote timamu unaona ni matusi kwa yule anayesifiwa, lakini sijui, naona kama watu wanaridhika tu. Kwa hiyo ubaguzi wa CCM nimeuona ni mkubwa, na Mungu ameanza kutuonyesha. Tuliwaambia mnapowapeleka Wamasai mila zao, wana tamaduni zao, wana culture yao. Masai hawezi kuvaa rubega yake bila rungu. Huko ni sawa na mtu kutembea uchi amevaa t-shirt tu. Ye Masai lazima awe na rungu yake, awe na sime. Masai sio mgomvi. Mimi nimekulia Umasaini, I know these people. Masai sio mgomvi. Na hata watu wanaomsingizia Masai mgomvi, angalia zile video zinazo trend, angalia vile vitendo wanavyofanya wale askari, sijui ni askari, sijui ni watu gani. Lakini yote hii ni misingi iliyojengwa na CCM. CCM kwa sasa naona ina chuki binafsi na wafugaji. Na waona wanapiga piga sana Mwanza, mara waende kuzindua nini, lakini na mimi ningewaambia tu watu wote, sio ukabila ile, nawaambia Wasukuma, kama unaifahamu Msukuma, jua adui yako wa kwanza ni CCM. Maana wewe Msukuma kazi yako kubwa ni ufugaji, na CCM ana mkakati wa kuwafilisi wafugaji wote. Ndio maana maeneo yote ya kufugia CCM anaona ni heri nyati na pofu wakae humo, lakini Wasukuma na Wamasai wasipate pa kwenda. Tumeshaona tulivyokuwa tukiambiwa tu wasiwahamishie Msomera kwa sababu ya mila na tamaduni, tumeona Wamasai Zanzibar pa. Yaani mkuu wa wilaya anazungumza kana kwamba Zanzibar sio haki ya Watanganyika kuwa pale. Kama sivyo basi tuulize, kwa sababu kuna watu nao wanavaa kanzu mtaani na kanzu ni vazi la kitamaduni. Tutaanza kuulizana kwamba kwa nini unavaa kanzu huku na huku sio labda huku mtaani unakokaa wako, maana tunao huku sehemu zetu hizi huku ambazo utakuta ni watu ambao ni wa dini nyingine tofauti. Unamuona mtu yuko kwenye kanzu. Leo tutaanza kusema usivae kanzu, usivae barakashia kwa sababu sio utamaduni. Tutakuwa watu wapumbavu kabisa tulioshindwa kabisa kujua mantiki ya kuheshimu diversity. Lazima nikikutana na Muislamu nijue ana haki yake ya kuvaa na kuwa namna alivyo. Kwa hiyo Mpemba hawezi kuvaa kama Mnyakyusa, ambavyo Mmasai hawezi kuvaa kama Mpemba. Lakini yote hii ni matunda ya sifa za CCM. CCM ni watu wabaguzi. Angalia miradi kama ile ya BBT, aina ya vijana waliopelekwa kule. Angalia ufisadi unaofanyika kwenye miradi ile. Angalia mambo yanayofanyika, ni mambo ya aibu. Kwa hiyo ukicheki culturally, CCM ni wabaguzi na ni watu ambao hawalipendi taifa na hawampendi mtu asiyeshirikiana nao katika kuliibia nchi. Wanapenda kushirikiana na wezi wenzao au wezi wenzao, wezi pekee wanapenda kujikusanya wenyewe na kuvictimize wengine. Hata bunge linavyoendeshwa ni kibaguzi tu, ndio maana wote walioshinda wameachwa nje. Kwa hiyo ubaguzi ni CCM. Namna pekee ya sisi kuungana ni kuungana katika michakato ya kudai katiba. Hii ndio sehemu itakapotuleta wote ya movement za kitaifa, za kikanda.
Okay. Nitakutunzia dakika zako. Naomba uombe tena mic urudi hapa Mwabukusi. Nimekutunzia dakika zako. Mwabukusi, sijui unanisikia, naomba uombe tena mic uweze kurudi hapa juu. Unaona kama ulipotea kidogo, sauti tena ilikata. Yes, ulikuwa unazungumzia kwamba ni epicenter alafu ikakata.
Naam, dada Maria, sijui nasikika?
Yes, unasikika. Ulikuwa unasema ni epicenter alafu ikakatika hapo hapo.
Nasikika hapo dada Maria?
Ndio, unasikika. Unanisikia wewe?
Ya, nakusikia.
Mwabukusi, unanisikia? Okay, ulikuwa unazungumzia kwamba ni epicenter.
Ndio, sijui nilikatikia wapi yani.
Ulisema ni epicenter ya, unakumbuka?
Ya, yani katiba mpya ndio katiba mpya ndio epicenter, yani ndio kiini au sehemu ambapo tunafanya conversion, nguvu zetu zote zinakuwa converged pale. Na kwa sasa tumeshaona wenzetu wa Chadema wana movement, wanatualika wananchi, lakini nashangaa watu badala ya kuchukua positively na kuja na hoja zao, wengine wanaanza kuwa critical, wanakuwa sio na yani kila mtu anahisi anaongozwa na hisia zaidi kuliko kuteki fursa. Hii ni fursa ya kuonesha namna tunavyoweza kushirikiana kama Watanzania kupambana na ubaguzi. Wote tumebaguliwa, ndio maana hizi space mpaka hapa mtu uingie, sijui kwa nini huko ndo upate mara upotee, kote huku ni kubaguliwa. Lakini wao wakiwa na mambo ya ovyo, hata mtu akiwa anakohoa chooni wanatuwekea ma TV live, mavyombo ya habari huko, lakini utakuta ajenda za kitaifa huoni watu, huoni vyombo vya kitaifa vikifanya kazi zake. Kote huku ni kubaguliwa. Kwa hiyo mimi kikubwa wanachosema ni kwamba lazima tutambue kwamba ubaguzi huu wa CCM ni systematic na huko hapa kudumu kuhakikisha wanatunyonya mpaka damu ya mwisho, na namna pekee ya kujikomboa ni sisi kutambua kwamba hatutakiwi tena kutengana, tunatakiwa kuacha tofauti zetu na tuconverge, tukutane kwenye epicenter. Epicenter ni katiba mpya, hata kama muda hautoshi, tukishaandika na yetu, kwa sababu muda tutachambua mambo ya kuanza nayo. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachowashawishi Watanzania waone umuhimu wa kuandamana. Wasiulize eti, watu wanaanza kuuliza eti maandamano yatasaidia nini? Maandamano sasa hivi tunajenga uelewa wa pamoja, it's advocacy, it's sensitization, ili kila mtu ujue na tuanze kwa pamoja, tutambue, tujijue sisi ni wakina nani, ili tukiitana kwa pamoja kwamba tuna wiki 3 za kutokunywa chai, tuna wiki 3 za kutokupanda magari yao, tuna wiki 3 za kutokulipia nini, tuna wiki 3 za kufanya hivi, tuwe timu tumekamilika, ili kama ni kufanya passive resistance, passive peaceful resistance tufanye, na ikifika wakati wa kufanya active resistance tufanye, lakini tukiwa wamoja, tumetambuana, tumeona nguvu yetu, tumeona umoja wetu. Kwa hiyo tunachotakiwa namna ya kupambana na ubaguzi wa CCM ni sisi kuungana, kwa sababu CCM ameanza, uone zile kauli za kulitaarifu jeshi, kutaarifu polisi. Niwaambie Watanzania tusiogope. Ama polisi wataingia tena kwenye uchaguzi, kama uchaguzi utakuwepo, atakayeingia kuvuruga uchaguzi tumvuruge pale pale. Kesi ambayo itakayoenda mahakamani iende kesi nyingine, isiende kesi ya uchaguzi. Hii ndio itakaoleta heshima, kwa sababu haiwezekani mwaka wa kwanza tuibiwe, mwaka wa 30 sasa tunaibiwa kwa njia ile ile. Si tunaimba tu yena yena, Mungu alibariki neno lake. Hakuna namna ya kupambana na ubaguzi. Tuwaambie sasa na tuwaambie Hata wakitaka wao wenyewe wakawe wasimamizi wa vituo vya kura ikibidi, tutasema tunagombea, alafu aje acheze mtu na kura za mwananchi. Lazima tujipe kiapo, lakini namna ya kupambana na ubaguzi huu lazima kwanza tuungane, tuunganishe hisia zetu. Kuna mambo ya vikokotoo, kuna mambo ya wenza wa viongozi wanalipana mishahara minono na walipi kodi. Kuna viongozi wa serikali wastaafu, mawaziri wakuu wanalipwa mishahara mikubwa kutokana na kodi zetu, alafu badala wafanye mambo ya kitaifa, kushauri taifa, wanafanya kazi za Chama cha Mapinduzi. Kwa nini walipwe na kodi wanafanya cha Mapinduzi badala ya kodi? Basi kama ni hivyo, tuwalipe na viongozi wastaafu wa vyama vya upinzani, kwa sababu unapokuwa kwenye upinzani walitumikia taifa. Huu ni ubaguzi. Viongozi wanalipwa mamilioni, saizi wanalipwa wake zao. Hata mtu hajawahi kuwa kiongozi. Just siku moja niliwaambia watu, for a conjugal obligation, that thing between the thigh, mtu analipwa mabilioni, hatujui aliitumikia taifa kwa kazi gani. Huu ni ubaguzi. Lakini Watanzania hatuoni sababu ya kuandamana, vijana hawaoni sababu ya kuandamana. Hakuna ajira. Mwaka wa 10 huu CCM imeshindwa kuzalisha ajira, maana yake mfumo wa kiuchumi umeparalyze. Kuna mabingwa wa kukopa, hawajui watu wanakopa wapi. Nchi haina kipaumbele, haina kipaumbele kwenye kilimo, haina kipaumbele kwenye uhifadhi, haina kipaumbele kwenye utalii. Yaani ni kama kuku aliyekatwa kichwa akamponyoka mchinjaji. Hawa watu ni wabaguzi. Tuache ujinga, tuache ubinafsi, tuungane. Epicenter yetu ni katiba mpya, ili tuwe na mahakama yenye haki. CCM ni wabaguzi, ndio maana yule mama muingiza watu chupa kwenye makalio. Mimi siku hizi naogopa kushuka Babati. Kwa hiyo dada Maria, nawaambia Watanzania tuna fursa, tuna nafasi ya kuungana kupitia mchakato huu wa maandamano ya amani, kupeleka ujumbe wetu kwa pamoja, wenzetu wajue kwamba enough is enough. We are not going to tolerate anymore. Now we are going to speak the language they will understand, and it will be reciprocity of action. Yaani ukinipiga nitakupiga, kwa sababu sheria inaniruhusu mimi kukupiga ili kujilinda. Kwa hiyo sitaruhusu uibe kura tena, kwa sababu mwizi ninaruhusiwa, sheria inaniruhusu kulinda mali na kura ni mali. Kwa hiyo kitu kikubwa, namna pekee ya kuzuia wizi wa kura ni kuwa na sheria, kuwa na tume huru. Hawa watu walivyo wabaguzi, wameishiwa mpaka akili ya kufikiri. Leo hii wanafikiri eti jaji mkuu ndio akawe eti jaji mkuu anateua tume ya uchaguzi. Jaji mkuu na uchaguzi wapi na wapi? Jaji mkuu na uchaguzi, mkuu wa mahakama, mahakama na uchaguzi inaingilia wapi? Huu ni ubobevu katika ubwege na kufa kifikra na kushindwa kuelewa mantiki nzima ya uchaguzi. Ndugu zangu, CCM wanatubagua. Sehemu pekee CCM wanaposhindwa kutubagua ni kwenye kifo, lakini wangekuwa hata na uwezo wa kupiga kura tufe, kura tufe wote wabaki wenyewe. Asante dada Maria.